Kipindi cha mwanzo wamama tulikuwa tunateseka kwa sababu ilikuwa hatuna kivuko. Pia tukamshukuru Mungu mpaka sasa tumepata barabara, tumewekewa daraja ambaye sasa hivi tunavuka na hatusumbuki kabisa, na watoto wa shule wanaenda shuleni bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi wananchi wa Oloresho tunashukuru sana. Kwanza changamoto kubwa ilikuwa kwa wamama, kwa sababu wamama tulikuwa tunateseka kwa muda mrefu. Muda mwingine ilikuwa tunakuja tunalala ng'ambo kwa sababu hatuwezi kuvuka. Tunaipongeza serikali yetu na TARURA pia tunaipongeza kwa juhudi zake za kuitengeneza barabara hii.
Hii barabara inaitwa Isuri Road. Hii barabara ndio iliyokuwa inafanywa na wafanyabiashara haswa wa mifugo kutokea Dodoma inakwenda mpaka Moshi. Kwa hiyo ni barabara ambayo ilikuwa inategemewa sana wakati wa miguu. Kwa hiyo ninawashukuru sana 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 TARURA kwa hatua hii waliotusaidia barabara hii kuweza kupatikana, kwa sababu kuna watoto wa kwetu hapa ndani ya kata ya Olasiti ambao wamezaliwa hapa, wazazi wao wakina mama walikuwa wanashindwa kuvuka wakati wa mvua kwenda hospitali. Wanakuja wakifika hapa mto umefurika, umejaa, wakina mama inabidi watafute tena wakunga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna watoto wamezaliwa hapa kwa sababu wameshindwa kuvuka hapa, kuweko na daraja. Kwa hiyo sasa hivi at least tumenufaika kwa barabara kuwepo. Lakini pia wakati wa shule watoto walikuwa wanashindwa kwenda mashuleni kwa sababu shule zetu ziko huku kwenye kata ya Olasiti. Kwa hiyo watoto walikuwa wakati wa mvua hawasomi kabisa karibu miezi mitatu, msimu wote wa mvua. Kwa hiyo tunaishukuru sasa serikali basi inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumejengewa daraja hii. Ombi letu kama wakina mama walivyozungumza na wananchi kwamba at least basi hii barabara tuikomaze iweze kutoka kama ilivyo basi na jina la Isuri ambayo ilikuwa asili yake ilikuwa inatuunganisha na mpaka Dodoma na mpaka hadi Moshi kwa upande huu wa upande wa mashariki, basi tuimarishe kwa sababu bado ruti hiyo hii barabara inatuunganisha kata ya Olmoti na kata zingine kule. Kwa hiyo kabisa inakuwa ni barabara ambayo inakwenda kwenye ngazi ya kiwilaya, kimkoa na kitaifa.
Nashukuru sana TARURA au nashukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Samia kwa jinsi alivyosikia kilio kwa kupitia mbunge wetu, amepeleka kilio na kilio chake imepokelewa. Ukweli kama viongozi wa serikali wanavyosema, barabara hii ilikuwa ni tatizo sana kipindi cha mafuriko, lakini kwa sasa hivi daraja hii imetupa uafueni wa mtu kama anahitaji kwenda Morombo anakwenda kwa nusu saa tu amefika na amefanya shughuli zake.
Sisi kwetu ni kama ndoto, kwa sababu tulizoea kuiona TANROADS ndio inafanya mambo kama haya. Kwa hiyo tumeona pia TARURA ikiwezeshwa inaweza kufanya mambo makubwa zaidi na kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kwa mwenyekiti, sisi tunaishukuru sana bodi yako ya TARURA, mtendaji wako mkuu wa TARURA, lakini na watumishi wako wa TARURA ambao kimsingi wametugia ushirikiano mkubwa sana kama nilivyosema hapo awali. Tukiona mahali kuna changamoto ya wananchi, tukienda kuwaeleza, wanaingiza utaalamu wao na sisi leo tunakula matunda ambayo sote tumeyaona hapa. Siku za nyuma tumekuwa tunafanya mambo haya wenyewe. Hatujawahi kujenga daraja kubwa namna hii. Tunajenga vivuko vidogo vidogo kwa sababu kwenye vikao vyetu tunagombania kila mahali tupeleke kidogo kidogo. Lakini tumeona tukiwaachia wataalamu waingize utaalamu wao, unapeleka fedha mahali na impact yake inaweza kuonekana. Kwa hiyo niendelee kuwashauri tu madiwani wenzangu kwamba tuendelee kuiamini TARURA. Tumeona mageuzi na mapinduzi makubwa ya maendeleo yanayofanyika. Leo tunaona kuna barabara za lami kwenye maeneo ya mikakati. Leo tunaona kuna madaraja makubwa kwenye maeneo mbalimbali na wananchi wanafurahia serikali yao. Kwa hiyo sisi imani yetu kwa TARURA bado ni kubwa na tunawaahidi kwamba tutakapokuwa kwenye vikao vya bunge tutaendelea kujenga hoja ili TARURA iendelee kuongezewa fedha na muweze kufanya mambo makubwa zaidi.
Shukuru kwa kushukuru nyinyi kwa kutambua na kuona kazi ambayo TARURA inaifanya, na nimefarijika kwamba kumbe imewanufaisha sana watu. Hawachukui muda mrefu sana kama zamani, sasa wanaweza kakatisha na wakafika wanakotaka kwenda kupata huduma zao. Hili ndio lengo la TARURA. Nimeshukuru pia kwamba mmetambua kwamba mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wake na anawasikiliza. Ndiye aliyetupa uwezo sisi kufanya hiki ambacho tumekifanya hapa, na niwaahidi kwamba tutaendelea kufanya hivi hivi na kuboresha zaidi kadiri tunavyowezeshwa.
Kwenye hili daraja mnaona jinsi ilivyo hapa, kuna kibao kile tumeweka kule, nadhani na kingine kitakuwa upande huu hapa. Sasa mara nyingi sana huwa kunatokea wizi wa hivi vibao hivi. Kwa hiyo na viongozi hapa wa vijiji, madiwani mko hapa, tungeomba basi mtusaidie kwenye kuhakikisha kwamba hivi nani haviwi vandalized au kuibiwa, kwa sababu vile vile ni kwa ajili ya usalama wanaotumia barabara hii.
TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.